Supat emeeta enjurrete enkop.
Kwa siku hii muhimu sana ya ndoa za vijana wetu Albert na Agnes, tunawakaribisha nyote katika ibada za ndoa hizi. Leo ni siku muhimu kwa vijana wetu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 13 mstari wa 4, maandiko yanasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Wewe Albert Estomi Monyo unakubali na kutaka kuoana na huyu Agnes Nicholas Makere awe mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wanawake wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Agnes Nicholas Makere unakubali na kutaka kuoana na huyu Albert Estomi Monyo awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wanaume wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Albert, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Pokea umvalishe mkeo.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Agnes, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Pokea umvalishe mumeo.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu mtakatifu usharika huu Namuomba kila mmoja wenu akiri kwa midomo yake ahadi ya ndoa yenu.
Mimi Albert Estomi Monyo nakubali na ninaweka ahadi ya kukuoa wewe Agnes Nicholas Makele kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kukufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Agnes Makele nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Albert Monyo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndivyo, na Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Basi naomba maharusi mpige magoti. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa nawatangazia mbele ya ushirika huu, mbele ya Mungu mtakatifu, kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Sasa waangalie washarika. Kugeuka shughuli. Wanapendeza hawapendezi? Wapigieni basi vigeregele, makofi, vifijo, maana wanastahili. Mimi naomba tu nimalize kazi yangu, nitoe sasa shahada. Nitampatia Albert shahada, atamkabidhi mke wake mpendwa Agnes. Nitaomba na Agnes naye amkabidhi mume wake mpendwa Matroni. Kaa upande ule umshikilie hiyo shahada. Nitaomba hii ya kanisa inayoonyesha kwamba wamekuwa mwili mmoja, waliingia wawili, sasa sio wawili tena, ni mwili mmoja, waipokee pamoja. Naomba sasa nitangaze rasmi ya kwamba Albert Estomi Monyo na Bi Agnes Nicholas Makele ni mume na mke, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Kama tayari tunaomba tunyoshe mkono kupiga picha tafadhali. Asante.
Na mtazamaji wa NYTV, karibu kutoka hapa katika kanisa la KKKT Kimara. Tunakuletea tukio muhimu sana, tukio la furaha, tukio la shangwe, tukio la wawili hawa, kijana Albert pamoja naye Agnes. Kama unavyoiona furaha yao wakionyesha pete zao za ndoa. Siku ya leo wameaga ukapela, siku ya leo wanaianzisha, wameungana katika kuanza taasisi muhimu sana ambayo Mungu mwenyewe ameianzisha. Ni furaha ya pekee na imani ni mipango ya muda mrefu. Unaona kicheko kinaashiria furaha isiyoelezeka kwake bwana harusi, lakini pia kwake bibi harusi kwa kutimiza njozi zao. Naam, mtazamaji wa NYTV, tushiriki nao katika furaha. Hebu tusikilize bwana harusi anatuambia nini. Albert, habari yako?
Salama.
Hongera sana, unaongea na NYTV na watazamaji wa NYTV. Hebu tueleze furaha yako katika siku ya leo.
Nashukuru sana. Ni siku ya pekee na tunashukuru mimi na mke wangu. Tunashukuru sana kwa hapa na ni Mungu ametenda. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye hafla yetu fupi ya baadaye.
Amina. Amina.
Karibuni tujumuike.
Mke wako anaitwa nani vile utukumbushe?
Agnes Monyo.
Karibu sana mtazamaji kushirikiana pamoja na bwana Albert. Basi nimlete kwako bibi harusi naye atueleze furaha yake aliyonayo. Bidada, habari yako?
Nzuri.
Tueleze unajisikia raha kiasi gani leo hatimaye umefikia ile siku ambayo ulikuwa unaisubiri muda mrefu?
Kiukweli nimefurahi kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana kuolewa na Albert Monyo kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda. Kwa kweli nimefurahi.
Asante. Okay, mtazamaji wa NYTV, hiyo ndivyo ilivyokuwa siku ya leo, tarehe ya leo, siku ya Jumamosi hapa katika kanisa la KKKT Kimara. Wawili hawa wameungana hatimaye ni mume na mke. Popote wanapoonekana wanayo hatimiliki sasa kutoka kwa Mungu mwenyewe, lakini pia kutoka kwa uongozi wa kanisa kama ilivyoamriwa. Ni furaha ya pekee sana kama unavyoonekana, furaha isiyoelezeka. Mtazamaji wa NYTV, ilikuwa ni furaha na shamra shamra na shangwe nyingi kutoka hapa katika kanisa hili la KKKT